Ni wakati mwingine tena tunakutana. Karibu sana muungwana mwenzetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Leo niko Maajabu 18. Nataka utambue vizuri hasa unaposikia Maajabu 18 ni kitu gani, lakini pia nataka uelewe baadhi ya vitu ambavyo umekuwa ukivisikia kutoka Maajabu 18. Ni yapi yanayofanyika ndani ya Maajabu 18, huduma na masuala mbalimbali. Karibu sana, tuungane pamoja wewe ambaye unatazama video hii kupitia mitandao yetu ya kijamii inaitwa Maajabu 18 TV. Mimi naitwa John Lawrence Bukela. Leo niko na Sheikh Musa, Maajabu 18 mwenyewe. Habari za wakati huu Sheikh Musa?
Salama kabisa.
Kwema?
Kwema, tunamshukuru Allah.
Naam, jambo la kumshukuru Mungu.
Ndiyo, ndiyo.
Na leo tumekutana tena na tamani mtazamaji wetu ambaye anatazama video hii aweze kufahamu masuala mbalimbali kuhusiana na Maajabu 18. Kabla sijaenda kwenye Maajabu 18, natamani leo tumpatie afahamu vizuri hasa Maajabu 18 ni kitu gani, huduma tunazozitoa ni huduma zipi, lakini nitaanza kudadavua moja baada nyingine ili huyu anayetazama video hii aweze kufahamu. Karibu sana Sheikh Musa.
Asante sana. Maajabu 18 ni ya jina la Mwenyezi Mungu. Na kwa kifupi ni kwamba sisi tumefanya utafiti wa jina la Mwenyezi Mungu kwa miaka takriban 13. Kwa hiyo hili jina ndilo ambalo linaenda kuleta maajabu ambayo sio ya kawaida, kama vile ambavyo tunaweza tukawatibu watu maradhi mbalimbali ambayo pengine kwa akili ya kawaida tunaona hii hapana, hii sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo Maajabu 18 ni ya jina la Mwenyezi Mungu, lakini tambua ukijua kwamba sisi kama wanadamu tuna imani na tunamwamini Mwenyezi Mungu na tunamuomba Mungu mara nyingi sana, lakini kwa nini tunamuomba na bado tunakuwa na maradhi na bado tunakuwa na changamoto? Kwa hiyo hapo ndipo ambapo kuna utofauti wa Maajabu 18. Na katika Maajabu 18, katika utafiti ambao tumeufanya kupitia majina, lakini tumeenda mbali zaidi tukajua pia na changamoto ambazo zinahusisha majina yetu. Kwa hiyo huko ni kwingine, lakini tukija kwenye Maajabu 18 tuna vitu vingi, lakini hususan katika yale ambayo tunafanya kusaidia watu, kutibu watu, kuwapa ushauri wa namna ambavyo wanaweza wakaufuata na ukawasaidia kwenye ndoa ama kwenye maisha ya kawaida, kwenye biashara na vitu kama hivyo. Kwa hiyo Maajabu 18 tuna vitu vingi, lakini kile ambacho kimebeba yote ni namna ambavyo tunatibu watu na kutatua changamoto ambazo zinawakabili watu.
Okay. Umesikia hapo Maajabu 18 ni kitu gani hasa? Ndani yake kuna maradhi mbalimbali, ndani yake kuna majina, ndani yake kuna changamoto mbalimbali ambazo kwa namna moja ama nyingine unaweza ukafika Maajabu 18 na mambo yakawa sawa bin sawia. Kabla sijaingia kwenye maradhi na kabla sijauliza kuhusiana na majina, leo ndio kama episode yetu ya kwanza hivi, naomba tuendelee kuifahamu Maajabu 18 tu kabla ya kuingia kwenye vitu vinginevyo. Na kitu ambacho natamani kufahamu, kuna mtu akisikia maajabu, maajabu, yani kwa nini maajabu? Alafu tutakuja kwenye huduma. Kwa nini maajabu? Yani kwamba mtu anakutana na maajabu sijui na vitu kama hivyo.
Sawa, iko hivi. Kwa imani yetu sisi Waislamu, lakini pia kuna watu wengine sio Waislamu, ni Wakristo, lakini changamoto iko hivi kwamba maneno ya Mwenyezi Mungu tunayasoma kama mashairi. Kwa pale ambapo tunafanya utafiti na kugundua vitu vikubwa, kikawaida tunapofanya jambo ambalo sio la kawaida, watu wanaona ni kitu cha ajabu. Kwa hiyo tuliona tukiweka maajabu itakuwa nzuri zaidi, lakini ndani yake kuna maajabu.
Okay, kuna maajabu kweli hapa inapatikana.
Ndani ya maajabu kuna maajabu.
Kuna maajabu kweli, okay.
Sawa. Kumbuka kwa wale ambao wamesoma Qurani, Mungu anasema hakuishusha Qurani hii kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama mashairi. Kwa hiyo ni vitu reality, na sio tu mtume, mitume wote ambao Mwenyezi Mungu aliwashushia kitabu hakushusha kwa lengo watu wasome kama mashairi. Ukienda pale kwenye Injili, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa, nafikiri tumeongea. Lakini kwenye Qurani Mungu anasema wa ma'alamnahu shira, kwamba Mwenyezi Mungu hakumfundisha Mtume swalla sallam mashairi. Kwa hiyo watu wanafeli kwa sababu hawazami. Kwa hiyo watu wanasoma vitabu vya Mungu kama mashairi. Kwa hiyo hata wanapomuomba Mwenyezi Mungu wanaomba hawana yakini. Kwa hiyo wanaomba lakini katika mfumo ambao inawezekana sio sahihi.
Kwa sababu jina ambalo wanalotumia kumuomba Mwenyezi Mungu, address inakuwa haiko sahihi. Jina ni sawa, kuna majina mengi, lakini ni majina katika mfumo wa ibada, kwa maana kuna majina ya Mungu ambayo yapo katika mfumo wa ibada, lakini kuna majina yapo katika mfumo wa kujibiwa kwa yale ambayo tunayoyaomba. Na huko mbele tutakuja kwenye majina ya Mungu na majina yetu katika mfumo wa kuomba. Sasa tutawapa watu elimu kidogo, lakini katika hili tulikuwa tunajaribu kuweka sawa kwamba sisi ndo tumepitwa na wakati, lakini maneno ya Mungu yako na wakati. Kwa maana ya kwamba kila kitu ambacho kinachoenda ni vitu ambavyo vipo kwenye maandiko. Kwa mfano kwenye Qur'ani Mungu anasema walqitaru mutajawirat fil barri wal bahri, kabla havijaja vipandwa. Mungu anaongelea kwamba vipandwa ambavyo vitakuwa vinapita chini ya udongo na juu ya anga, kabla hakujatengenezwa ndege na wala treni za ardhini hazija. Yeah, kwa hiyo utaona sisi ndo ambao tumepitwa na wakati kwa kuamini watu kuliko kumwamini Mungu. Yaani tunaamini vile tunavyoviona kuliko kuamini kile ambacho hakionekani, ambacho ndo kina control kila kitu duniani.
Tunasimama watu wangu wanaangamia kwa kukosa
Maarifa ya.
Haya, kwa nini uangamie kwa kukosa maarifa hali ya kuwa maarifa huwa yako? Na Sheikh Musa Maajabu 18 anakuambia kwamba yako maarifa ambayo unastahili kuyapata ili kusonga mbele zaidi na kutatua pengine shida yako ambayo uko nayo. Kuna mengi mazuri ambayo amekwambia hapo Sheikh Musa Maajabu 18, na nikueleze tu tuna vingi vizuri. Unachotakiwa kufanya ni kukaa mkao wa kula kuweza kuyapata yote moja baada ya kingine. Unaweza kusema tumerudi kivingine. Mimi nataka kufahamu Sheikh Musa, kwa nini mtu asikie na kwa nini mtu aitikie, yani wito Maajabu 18? Yani kwa nini afike Maajabu 18?
Aha.
Umeelezea Maajabu 18, lakini kwa nini yeye aje?
Sawa. Kitakachomfanya aje, cha kwanza kabisa ni yale ambayo sisi tunayafanya, ambayo sio ya kawaida, na sisi tumejiweka wazi. Yes. Na hiki ni kitu ambacho pia kinawashangaza watu, kwa sababu watu wengi wanapenda vitu vya gizani. Sisi tumejiweka very open. Kwa hiyo kila tunachokifanya kiko wazi, na kila ambacho yoyote ambaye pengine tumemhudumia, kwa kile ambacho atakachotupa mrejesho, basi sisi tunakiweka kama kilivyo. Kwa hiyo kinatutengenezea imani kwa watu, lakini kinahamasisha watu kuja Maajabu 18. Na hayo ndiyo ambayo yanawavutia watu, ambayo pia watu wanapenda.
Unaambiwa hakuna kitu ambacho kinafichwa hapa, mambo hadharani, hasa kwa huduma ambazo tunatolewa kwa Maajabu 18. Na nimeuliza kwa nini wako watu wengi sana, lazima tuambiane ukweli hapa, wanafanya hizi, lakini sikiliza nikwambie, Maajabu 18 jibu sahihi na tosha. Na amekwambia Sheikh Musa kwa nini ufike Maajabu 18. Anyway, tuachane na hayo. Kuna huduma zinazotolewa ametuambia hapa Sheikh Musa leo, lakini pia ametuambia masuala ya majina, ametuambia maradhi na vitu kama hivyo. Sasa kuna mwingine mmoja swali ambalo anaweza kawa analipata, na wewe ambaye unatazama video hii ukawa unajiuliza kwamba ni maradhi gani sasa? Yaani mimi John nataka nifike Maajabu 18, ni maradhi gani? Hebu tuanze hapo kwamba mtu anaweza kapatiwa huduma katika maradhi yapi?
Cha kwanza, sisi tunafanya tiba za kiimani. Kwa ni lazima tuweke rekodi vizuri. Kwa nini tunatibu? Ni kwa sababu tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Naomba nirudie hapo.
Naam.
Tunafanya tiba za kiimani.
Kiimani, yeah.
Lazima ufahamu hapo. Na kazia tunafanya tiba kiimani.
Kiimani, yeah.
Tofauti ujue hiyo. Yes, tuendelee sasa Sheikh.
Sisi tunafanya tiba za kiimani, lakini kwa nini tunatibu? Ni kwa sababu kwanza tumefanya utafiti kwa muda mrefu zaidi ya miaka 13, lakini pia tunapata mandate ya kuwatibu watu maradhi mbalimbali ni kwa sababu tunatumia jina la Mwenyezi Mungu, jina sahihi la Mwenyezi Mungu ambalo ukitumia leo na leo leo unaona matokeo. Hilo la kwanza. Lakini la pili, maelekezo ya kutibu tumeyapata wapi? Kwa Mtume swalla sallam. Mtume anasema kila ugonjwa una dawa.
Na Mungu anasema kwenye Qurani, wama yantiqu anil hawa, kwamba Mtume swalla sallam haongei matamanio ya nafsi yake, anaongea maneno kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo tuna prove kwamba kila ugonjwa una dawa.
Okay.
Kitu cha kwanza hicho.
Cha kwanza.
Kwamba kila ugonjwa una dawa.
Kila ugonjwa una dawa.
Kwa sababu gani? Sisi magonjwa ambayo tunayatibu, watu kwenye akili za kawaida vichwa vinagonga. Kwa hiyo tunajaribu kuweka rekodi sawa ili wajue tunafanya vitu kama wataalamu.
Okay.
Tunafanya vitu kama watu tunaowajua. Mtume ndo anasema kila ugonjwa una dawa. Maana yake kila ugonjwa unatibika isipokuwa uzee na kifo.
Uzee na kifo.
Kifo ndo maneno ya Mtume. Na Mungu anasema kwenye Qurani, wa mayantiqu anil hawa in huwa illa wahyi. Kwa hiyo Mtume haongei kila anachopenda, anaongea ni maneno kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo rekodi yetu kwanza iko sahihi, na sisi tunaongea kwa kujiamini. Ugonjwa wowote tunatibu, kwa sababu kinachoenda kutibu ni jina la Mwenyezi Mungu. Ndio maana tunatibu maradhi ya virusi kama homa ya ini, watu wanapona na watu wanatuletea vipimo, lakini tunatibu maradhi kama ukimwi. Hatuyasemi haya kama kupiga debe, yani hapana. Sisi tunatibu pia maumivu ya watu wenye changamoto za saratani, lakini pia tunatibu mifupa inayosagika. Watu wanashindwa hadi kuchuchumaa, kujisaidia, kugeuka kwa sababu mifupa inasagika, mifupa inalika. Haya ni maradhi pia ambayo tunatibu. Lakini tunatibu maradhi ya sukari.
Kisukari.
Kwa hiyo tunatibu watu wanapona. Lakini hatutibu hayo, tunatibu vipere, maradhi ya, yani maradhi, yani ugonjwa wowote. Kwa kifupi ni kwamba
Kupitia jina.
ugonjwa wowote njoo hapa, isipokuwa mambo ambayo hatuyatibu ni kubadilisha maumbile, hatufanyi. Kama jipu hatuwezi kuondoa jipu, lazima kuna utaratibu wake.
Yeah.
Uvimbe kwa maana ya uvimbe, ila maumivu ya majipu tunatibu kwa maana ya kile ambacho kinasababisha uvimbe tunakitibu.
Okay.
Sijui umenisikiliza? Kwa hiyo ule uvimbe wenyewe tayari ushavimba, hatuwezi kuutoa, labda uende kwa njia nyingine. Lakini kitu ambacho hatutibu kubadilisha maumbile, kwamba mtu ana makalio madogo tu nani ama pengine, hapana, hicho kitu hatufanyi. Hizo ni kazi za Mwenyezi Mungu.
Yes.
Kwa hiyo tunajaribu kuweka rekodi vizuri.
Asante sana Sheikh Musa Maajabu 18. Ninachopenda Sheikh Musa Maajabu 18 kwenye ukweli, anakuambia ukweli uweze kufahamu ukweli uko kwa namna gani, na amekwambia kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vinafanyika kupitia Maajabu 18 kupitia jina la Mwenyezi Mungu, na kulingana na Mwenyezi Mungu na kazi yake, kuna baadhi ya vitu huwezi kufanya, ikiwezekana kuongeza sijui maumbile, sifanyaje. Hivyo ni vitu ambavyo kupitia Maajabu 18 si lengo na takwa hasa. Karibu sana wewe ambaye pengine ndo kwanza kabisa unatazama video hii. Tunazungumza leo na Sheikh Musa Maajabu 18. Kubwa zaidi tunaifahamu Maajabu 18 ni kitu gani. Hii ni Maajabu 18 TV. Mimi naitwa John Lawrence Bukela, niko na Sheikh Musa Maajabu 18 kufahamu mengi. Na baada ya kupita kwenye maradhi hapo, na uzuri umetupa ufafanuzi mzuri sana Sheikh. Mimi nataka tutoke kwenye pati hiyo. Maajabu 18 inafanya vitu vingi sana. Leo nataka mtazamaji wetu aweze kuvifahamu kinaga ubaga. Hebu tutoke kwenye hilo, tuingie kwenye eneo jingine. Umekuwa ukigusia majina, majina, majina. Leo hatuko kuzungumza majina yenyewe. Lakini nataka nijue, na wewe mtazamaji unaotazama video hii, tufahamu kuna ukweli gani kuhusiana na majina. Karibu Sheikh, utuambie hapo. Kwa nini majina pia umekuwa ukiyataja?
Cha kwanza, hakuna chochote ambacho unaweza ukakijua duniani bila majina.
Okay.
Yaani hakuna. Na hili ni somo kubwa, nafikiri ingeandaa kipindi chake, lakini ngoja tugusie kidogo. Kuna watu wengi sana wanaamini kupitia mzungu. Wanakuwa wanakosea. Wanatakiwa tumwamini Mungu zaidi, kwa sababu Mungu ndo kaleta mfumo wa ufundishaji. Kwa mfano, nataka nitoe picha kidogo ili uone kati ya mzungu na Mungu nani zaidi. Mungu anasema kwenye Qur'ani, qul huwallahu ahad, asema Mungu ni mmoja. Tumepata moja, au sio? Ila tunapokwenda kusoma shule, tuanze na wazungu, au sio? Mtoto wa kizungu ambaye anaenda shule, cha kwanza anafundishwa 1 1 1 1 1, maana yake moja moja moja, wakati huku Mungu anasema Mungu ni mmoja. Kwa hiyo maana yake kumbe tunajifunza kupitia majina, cha kwanza.
Lakini na Mswahili vile vile tutasema moja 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 moja. Lakini huku Mungu anasema qul huwallahu ahad, Mungu ni mmoja. Kwa hiyo mfumo wa ujuzi wa utambuzi wa kujua chochote duniani unatoka kwenye majina, lakini ni mfumo ambao Mungu ndo kauleta. Ndio maana tunasema kwenye Qur'ani ama kwenye vitabu tusivisome kama mashairi. Sisi ndo tumepitwa na wakati kwa kuaminishwa vitu ambavyo vimetengenezwa na watu.
Okay.
Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linatufanya sisi tuwe dormant akili zetu, lakini pia tusifunguke kujua zaidi.
Okay, kwa hiyo sasa pale kwenye majina kwenyewe kuna siri gani umesema kuhusiana na moja?
Yeah.
Umesema kuna siri gani kwamba mtu yani anakuja kujua nini kwenye jina?
Kwenye jina kwanza anajua yeye kasimama engo gani, cha kwanza katika dunia, kwa sababu sisi tumeletwa duniani tutawale, na ndio maana tukapewa akili. Baadaye tutaulizwa kwa namna ambavyo sisi tulipewa mamlaka ya utawala. Kwa hiyo tutaulizwa kwa sababu kila kitu kimekamilika. Wewe umepewa jina, kwa hiyo jina ndio engo yako. Lakini sisi wenzetu ambao tunawaamini sana wanachanganya vitu vingi, wanamwekea mtoto ili kuweza kubaini kipaji chake.
Yeah, sure.
Lakini ukifata elimu ya maarifa unajua kupitia jina. Ibrahim wakati hakupata mtoto aliambiwa sime maelekezo, badili jina ili uweze kuzaa. Kwa hiyo sisi ndo tumepitwa na wakati, sio maneno ya Mungu. Kwa hiyo sisi tumezama kujua majina kwa sababu tuna evidence nyingi. Kwa hiyo nyie endeleeni kufuatilia maajabu, mtajua mengi yale ambayo watu walikuwa hayajui. Lakini kwenye majina kuna vitu vingi sana. Yaani kuna kile yani majina yanakufungulia dunia kwa lugha fupi.
Okay, hiyo ya pili. Okay, sawa. Sasa umetupa mfano labda hapo kuna kumiliki na vitu kama hivyo.
Yeah.
Mimi nataka huyu mtazamaji apate ladha zaidi.
Yeah.
Kabla huko vipindi vinavyofuata pengine tutaona jina sijui je hii nini, lakini umesema hapo hayo uliyosema.
Yeah.
Kwenye jina pia, je, labda mafanikio. Kuna wengine unajua ukizungumzia jina atakwambia mafanikio zero. Yaani kuna vitu kama hivyo, na umesema hapo mambo kama kumiliki, labda kwenye jina kuna masuala ya kumiliki mafanikio. Yaani vitu kama hivyo vipo pia kwenye jina hili au
Kwenye majina kuna kufeli sana.
kwenye majina?
Yeah, na kuna kufanikiwa sana kabisa.
Kwenye majina.
Iwe kwenye ndoa kuna kufeli na kufanikiwa. Kuna watu wanaoa wanawake ambao sio wa kwao na kuna watu wanaolewa na wanaume ambao sio wa kwao kupitia majina
Kwa anamaanisha okay, labda huyu na huyu.
ya hawaendani. Kwa hiyo mtu anaoa mke ambaye sio wa kwake.
Okay.
Yaani tunapendana tu kwa matamanio, lakini tukija kwenye uhalisia ya huyu kabisa sio wa kwangu, ila tunalazimisha maisha yaende.
Hapo sasa nazidi.
Hiyo kwenye maehe. Lakini pia tukija kwenye biashara, kuna watu wanafanya biashara ambazo sio za kwao.
Safi.
Lakini tukija kwenye kazi, kuna watu wanafanya kazi ambazo sio za. Haya yote ni majina.
Kwa mimi yale majina yanaelekeza namna gani ufanye kazi.
Kila kitu.
Okay.
Lakini na hadi na tabia.
Sawa.
Kuna watu ambao tabia zao tunazijua, yani tabia unajua huyu ni hivi.
Okay.
Na kuna watu hadi vyakula ni majina.
Sawa.
Yeah.
Ni majina hayo. Kuna mtu unatakiwa uwe naye kwenye ndoa, ni majina.
Yeah.
Kuna kazi unatakiwa uifanye, ni jina lako. Lakini pia kuna biashara, jina lako inataka ufanye. Lakini kuna watu wafahamu hilo, na ndio maana unakuta wakati mwingine biashara zinakufa kizembe kizembe tu, sijui ndoa haisogei na vitu kama hivyo. Yote ni majina. Sasa Maajabu 18 hayo unaambiwa kwamba jina lako linapita kwenye njia hii, hii na njia hii. Kuna kitu nimewahi kisikia na wakati fulani uliniambia, tuligusia mahala kuhusiana na nguo, lakini kuhusiana na masuala ya rangi.
Yeah.
Kama hiyo haitoshi, kuna namna ya kunukia. Watu wanapaka marashi sana mjini, lakini haya marashi unaweza kupaka ambayo si ya kwako, unaweza ukashangaa ukapata vitu ambavyo sio vyako.
Yeah. Unaweza kuvuta vitu vingine na ukapata misukosuko vile vile.
Nadumbukiza hapa kwenye majina, nadumbukiza hapa Maajabu 18.
Sawa.
Kuna hii huduma na ukweli wa hii mambo, kwa sababu ni vitu vya Mungu bado.
Yeah, hivi vitu vipo. Na yeah, hivi vitu vyote vipo kwa sababu rangi zinapamba dunia. Na sisi ili tupendeze lazima tujipambe. Je, unajipamba pambo ambalo linaendana na wewe? Ndo swali. Unahitaji watu wasikie harufu nzuri kutoka kwako. Je, hiyo harufu inaendana na wewe? Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba tunaandaa application ambayo unaweza chochote unachohitaji kupitia jina lako utakipata. Lakini hapa sasa tunakuja kuwapa kidogo, au sio, vionjo.
Naam, naam, ili uweze kufahamu.
Sijui umenisikia.
Yeah.
Kwa mfano mimi hapa nilivyovaa, Si kwangu kabisa.
Au endani napo.
Yani hapa si kwangu.
Lakini ilibidi uvae.
Yani imebidi tu nivae, sawa? Si kwangu kabisa. Lakini hata kwako inawezekana hapo ulipovaa sio kwako, au sio bwana? Lakini kwa nini? Ni kwamba mavazi, yani ukivaa mavazi ambayo yanaendana na wewe, kwa maana kwamba jina lako liko kwenye rangi fulani, sawa, ukavaa nguo ambazo ziko kwenye rangi hiyo hiyo na ukapata manukato ambayo yanaendana na rangi hiyo. Sijui umenisikiliza? Hatari sana.
Sawa, yote haya ni kupitia Maajabu 18. Mimi leo nimemchokoza Sheikh Musa hapa makusudi kabisa ili wewe mtazamaji wetu ambaye unatutazama sasa hivi uweze kupata nafasi nzuri ya kwamba nini ambacho unaweza kukipata kupitia Maajabu 18. Bila shaka mengi umesikia kuhusiana na Maajabu 18, ametupitisha sehemu mbalimbali. Na sasa hiyo ilikuwa masuala ya maradhi, ilikuwa masuala ya majina, sijui mavazi, biashara na vitu kama hivyo. Lakini kuna vitu ambavyo unaweza kuvipata kupitia Maajabu 18. Hayo yote umesikia. Nataka twende sasa kwenye Maajabu 18 yenyewe. Ukitazama nyuma yangu kuna bango hapa. Kuna Habib Plus, mara sio kuna Habib Nora. Vyote hivyo ni vitu ambavyo huyu anatazama video hii atavipata kupitia Maajabu 18. Na yapi anayoyapata mengine kabla hatujaenda kwenye ofa kumalizia kipindi chetu cha leo. Hizi zinafanya nini? Na kuna wengine wanasikia Sheikh Musa, je, kuna dua ndani yake pia?
Ndio.
Naomba twende tufahamu hili.
Cha kwanza jamani, mkiona muonekano huu tunaenda na dunia ili msione tumepitwa na wakati. Leo tungekuwa tumevaa kanzu kubwa, koti fulani zito, tukaweka sijui midude dude.
Wote hapa, yes.
Sawa, lakini tunaweza tukatengeneza, yani ni sawa na kufanya yani utishe, lakini ndani hauna kitu.
Yes.
Kwa hiyo tunaenda na dunia. Lakini kitaaluma sisi tumesoma, tunaijua Qurani japo kidogo.
Safi.
Sawa? Kwa hiyo pia kuna huduma ya dua, cha kwanza hicho.
Moja.
La kwanza.
La kwanza kuna huduma ya dua, uweze kuifahamu hivyo, na ndio maana unaambiwa kupitia jina la Mwenyezi Mungu maradhi na vitu mbalimbali, basi uelewe kuna huduma ya dua.
Yeah.
Safi sana Sheikh Musa.
Naam. Lakini kitu kingine tuna huduma ya H+ au Habib Nur. Sisi tuna bidhaa mbili. Hatujaanzisha nyingine japo ipo njiani. Hizi bidhaa mbili, moja ni kwa ajili ya kutibu maradhi kama tulivyotangulia kusema, inatibu maradhi yote. Lakini nyingine ni kwa ajili ya kutatua changamoto za maisha. Watu pengine hawaelewani kazini, watu wanakuchukia. Ndo kama hayo ambayo tunasema kufanya kazi ambazo si zako, lakini ndo maisha kwa sababu hujui. Kwa hiyo ukipata Habib Nuru vitu vinabadilika. Lakini pia katika ndoa amani inakuwepo. Lakini pia na haiba kwenye jamii, watu wanakuona different. Lakini tukirudi kwenye dua, sisi dua tunafanya, lakini tunajaribu kufanya dua ambazo zinaendana na kile unachohitaji.
Yes.
Kwa hiyo ili tumuombe Mungu kulingana na kile unachohitaji, kwanza tujue jina lako, unachohitaji, tuambatanishe na yale unayoyataka. Kwa hiyo tukiunganisha hivi vitu tunajua kwamba kwa huyu tutasoma aya fulani mara idadi fulani kwa muda fulani kwa saa fulani.
Okay.
Hatuwezi kufanya vitu kama wajinga. Kwa hiyo ukija Maajabu 18 unahitaji huduma, jieleze kwa uwazi ili tuweze kujua. Lakini ukija tu kawaida tutakupa Habib Nuru ambayo itakusaidia na itasolve matatizo.
Safi. Imekaa vizuri hiyo. Ni yale ambayo yanapatikana ndani ya Maajabu 18. Sheikh Musa mwenyewe Maajabu 18 ametuambia mengi leo, na bila shaka hapo ulipo umeshiba vya kutosha, kwa maana kwamba ubongo umefahamu leo nini ambacho Maajabu 18 kinakupatia endapo kama utafika hapa. Viko vingi sana vimegusiwa hivyo kwa uchache wake, lakini pengine wewe unatamani kuuliza swali lako. Sasa nikwambie tu namna gani utawafikia Maajabu 18, kwa namna gani utaweza kuwapigia na kuwashirikisha. Naomba mimi leo nipo kwa ajili ya kuuliza. Sheikh Musa anatuambia vyote hivi, lakini kuna ofa kabambe na muhimu, utauliza hapo pia, yote yanawezekana wakati huu. Ingawaje kuna mengi, mfululizo wa vitu vingi vinaanza kuja. Hebu tuambie ambalo labda ulitamani kumwachia huyu anatazama.
Anayetutazama tumueleze kwamba kuna ofa kabambe ambayo inakuja, Lakini ofa hii itaanza mwezi wa 12 tarehe 1 mwezi wa 12 na itaisha tarehe 31 mwezi wa 12. Ofa hii itakuwa ina punguzo la bei kwa bidhaa zetu hizi mbili kwa 50%, ama kwa lugha nyingine wale ambao pengine hatujasoma tunasema nusu kwa nusu, kwamba wewe unalipia nusu na sisi tunakupa nusu. Sawa, lakini haishii hapo kwa hizi bidhaa mbili kwa maana ya H+ na Habib Nur. Kumbuka hizi bidhaa zetu zina bei kidogo kwa sababu ni bidhaa ambazo zinatoa matokeo chanya. Lakini kitu kizuri zaidi ni kwamba kuna watu ambao wana maradhi ya virusi vya ukimwi. Na haya mambo tumekuwa tukiyaongea. Pengine watu wanasema si kweli, inawezekana tu maneno na vitu kama hivyo. Sasa sisi dozi yetu kwa watu wenye maambukizi ya virusi vya ukimwi ni chupa hizi tatu za H+. Lakini sisi tutakupa chupa hii moja for free.
Bure.
Yani wewe njoo na kadi ile ambayo unaenda kuchukua dawa kwenye vituo vya serikali. Sisi ukija hapa Maajabu 18 tutakupa H+ bure.
Bana, chukua
Lakini lengo letu kwamba tuwasaidie watu wenye maradhi ya H+ waanze kuona matunda ya jina la Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wewe mwenye changamoto za virusi vya ukimwi, njoo uchukue bure, sisi tunakupa bure ili ukaone hiki ambacho unakisikia kupitia Maajabu 18.
10. Okay.
Sawa?
Safi sana.
Lakini lingine ni kwamba namna ya kufika Maajabu 18. Sisi tupo Tabata KINYEREZI MWISHO, Dar es Salaam. Kwa hiyo ukifika Tabata KINYEREZI MWISHO hapa, kwa maana ya KINYEREZI MWISHO, uliza tu mtu yoyote Maajabu 18 ni wapi. Tuna miaka 5 hapa. Kwa hiyo tunajulikana kama ambavyo unaweza ukawa unaijua pengine baadhi ya vinywaji maarufu, au sio bwana?
Baadhi ya vitu.
Baadhi ya vitu maarufu. Kwa hiyo tunajulikana sana.
Okay.
Ukifika tukauliza Maajabu 18 umefika. Lakini pia unaweza ukatupigia kwa namba zifuatazo: 0754 27 73 73. Na namba nyingine ni 0737 61 17 33. Kwa hiyo hizi namba hizi ukizitumia utafika Maajabu 18 vizuri kabisa. Kwa hiyo karibuni sana.
Sawa. Sheikh Musa Maajabu 18 ametuambia na ofa ndani zake, ndani yake ametuambia na ofa zinapatikana kwa namna gani na masuala kadha kadha. Leo bila shaka umefahamu kuhusiana na Maajabu 18, ingawaje uliwahi kusikia huko, umewahi kuona huko yakizungumzwa, lakini tumepata nafasi nzuri ya kuzungumza na Sheikh Musa leo. Ametuambia kede wa kede. Nambari ziko chini hapo, unaweza ukapiga, lakini pia unaweza ukafika kama ambavyo mimi leo nimefika hapa kwa Sheikh Musa Maajabu 18 kuhakikisha na kuletea mfululizo mzuri tu wa vipindi mbalimbali kuhusiana na Maajabu 18. Asante kwa kutazama. Unaweza kusubscribe kwa YouTube channel yetu pale Maajabu 18 TV, lakini unaweza kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Instagram ni Maajabu 18. Asante,